Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alinituma niwaambie ndugu zake wa Baptist, niwaambie anawashukuru sana kwa mwaliko, na anasema ninyi wa Baptist mko ndani ya mtima wake, anawapenda na anawaombea ustawi wa mwili na roho. Nami nawashukuru sana kwa sababu mmenipokea kwa mioyo ya furaha. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri yenye heshima. Na Baba Askofu, nakushukuru sana na kanisa kwa ujumla kwa kuwa fursa ya kusimama katika madhabahu hii ni neema na upendeleo mkuu. Mheshimiwa Rais amesema niwafikishie salamu zake nyingi sana. Anawatakia kila la heri katika kujenga makao makuu yenu ya kanisa, lakini kujenga kitega uchumi ambacho kitafanya mjitegemee katika shughuli za kupeleka Injili. Tunajenga haya hostel sio kwa sababu ya kuwalipa hawa waangalizi mishahara, la hasha. Tunajenga haya ili tueneze Injili. Lakini ili wao waeneze Injili lazima wale na wavae. Hawawezi kuendesha Injili wakiwa na njaa. Maana na mimi mtoto wa mchungaji wakati mwingine nasema tunatoa sadaka hapo wao wanakula tu. Lazima wale madhabahuni ili wasali zaidi. Lakini haina maana wafuje, la hasha, la hasha, la hasha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameguswa na hili na amesema niwaambie anawachangia shilingi milioni 50. Serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaamini kuwa msingi wa taifa imara ni amani, mshikamano na mazungumzo ya wazi. Hili linajidhihirisha kupitia falsafa yake ya kipekee inayojengwa juu ya nguzo kuu nne ambazo ni maridhiano, reconciliation, ustahimilivu, resilience, mabadiliko, reforms, na ujenzi mpya, rebuilding. Na falsafa hii ambayo imebeba maono ya kujenga Tanzania mpya yenye mshikamano, matumaini, haki, ustawi wa jamii, utawala bora na maendeleo kwa watu wote, unaakisi maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 5 kuanzia aya ya 3 mpaka ya 10, zile heri. Naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mimi nikizisoma hizi heri hizi na nikisoma falsafa ya 4R mingi ya humo, napozungumzia reconciliation, maana yake unakwenda kwenye ile heri wapatanishi, maana hao wataitwa nani? Wana wa Mungu. Kwa falsafa hii ya Mheshimiwa Rais ya 4R imo katika Biblia, na tuzisome hizo 4R, na kwa sababu tunakwenda katika uchaguzi mkuu mwezi wa Oktoba, basi kama alivyosema yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, falsafa hii itaendelea kuwa ni sauti ya busara na hekima katika zoezi zima la uchaguzi mkuu.